Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo na kisha kuzileta kwako popote pale ulipo, mwanafamilia na mtazamaji wa Mashushu TV. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda pamoja kwenye kila hatua mzee. Ni dua tu, twende sako kwa bako tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo. Bwana, kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nikuletee taarifa njema zaidi kutoka Mashushu Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama kutoka hapa Tanzania. Anakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, ofa hizo ni CCTV kamera ambazo wataweza kuzifunga kwenye eneo lako la biashara, makazi yako unayoishi wewe na familia yako, na kisha kukuunganishia kwenye mfumo wako wa simu ambao utaweza kuona nini ambacho kinafanyika popote pale utapokuwa. Asante, wacheki kupitia namba zao za simu, alafu waambie nini ambacho unakihitaji kutoka kwao, na wao watakusikiliza na kukufuata sehemu yoyote ulipo ndani ya Tanzania, au sio bana? Yes, klabu ya Simba Sport wapo kule nchini Morocco kwenye mji wa Marrakech, wakiendelea kujifua na kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo inayofuata. Kupitia ukurasa wa Simba wamesema Simba viwango vikubwa zaidi inakuja chini ya kocha Benchika, ikimuonesha kocha Benchika akizungumza na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi kwa vitendo zaidi, ile body language na vitu kama hivyo. Comment zikawa ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wadau wa soka. Huyu anasema kama wanamkubali Simba like hapa, anasema huyu anasema nini? Anasema okay, sawa. Huyu anasema bado tupo na imani sana tena sana, God bless you. Anasema comment yake huyu anasema nini? Anasema okay. Anasema akifikisha miezi 6 njoni mnikamate, mnifunge jela maisha. Huyu anasema okay, anasema Matola anafanya nini hapo? Anasema kocha mwenye mafanikio makubwa inatakiwa usajili ujao ufanyike vizuri kulingana na ukubwa wa kocha. Achaneni kokota okota wachezaji wa mbwembwe. Huyu anasema nguvu moja, anasema mnatupanga sana wanetu. Sasa hizo nguo zimempendeza sana kocha, kocha wa makombe, kocha la makombe hilo. Anasema we kocha hujui. Anasema mtapiga kama ngoma dadeki Wydad, ana hasira kama Hamli Hamza, nipo pale nimekaa nimetulia. Huyu anasema jamani, ushindi muhimu. Okay, anasema huyu kocha hata ukimwangalia katika picha zake anaonekana anatoa mbinu, anafundisha na yupo serious, tofauti na yule motivation speaker kuhusu objectives tu. Keep doing Benchika, tunajua Mangungu hahusiki na ujio wako na usithubutu kumsikiliza Mangungu. Anasema kwa wachezaji gani hao akinaonana, ngoja kwanza nicheke. Anasema Bongo Zozo mwenzako alianza na maneno kuliko wewe. Anasema kwani alikuwa wapi ila ni okay. Anasema tunataka pointi 3, huyu huko sio kusifia tu kila siku. Anasema huyo ni kocha sasa. Anasema acheni ngonjera, mleteni wachezaji wazuri, dirisha dogo, achaneni na hawa wachezaji wa 1721. Anasema hata wanasimba wenyewe wanajua hawa hawana timu zaidi ya kugeuka kuwa Faraja FC. Anasema hakika naamini hilo sasa hivi uwanjani tutakuja pia na semaji letu, ruhusa kuja Mbagala njoo, hata leo tutakupokea. Anasema ha niko aha, hapo kocha alikuwa anatoa maelekezo ya kijasusi. Bwana, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Shusha comment yako twende sawa mtu wangu.